Hali gani? Na hii ni Kaskazinimix, mahali pekee unapoweza kupata story pamoja na update. It's your girl Sylvia, na leo takuwa pamoja na mimi katika segment ya makala. Segment ya makala itakuwezesha wewe mtazamaji kujua taarifa na historia fupi kuhusu watu maarufu kutoka ndani na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Na leo katika segment ya makala tunakuletea historia fupi ya Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Jokate alizaliwa mnamo tarehe 20 March 1987 huko mjini Washington DC, ambapo wakati huo wazazi wake walikuwa wakifanya kazi. Alikulia katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Olympia Primary School na baadaye St. Anthony High School, halafu Loyola High School Dar es Salaam. Alihitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata stashahada ya sayansi na siasa na falsafa. Alikuwa mshindi wa pili katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2016. Vile vile alipewa jina la balozi wa Red Fashion na balozi wa gazeti la Citizen. Baada ya kupata kura nyingi mwaka huo, kabla ya Miss Tanzania alishindana katika Miss Kurasini mwaka 2016, shindano ambalo alishinda kisha kuelekea juu zaidi na kuwa Miss Temeke 2016 ambako pia alishinda. Mwaka 2007 alipata kucheza filamu yake ya kwanza iliyojulikana kwa jina la Fake Pastors akiwa na Vincent Kigosi, Lisa Jensen ambaye pia ni mshindi wa tatu katika Miss Tanzania 2016 na marehemu Adam Kuambiana. Mwaka 2018 amecheza katika filamu ya From China with True Love. Mwaka 2010 alionekana katika filamu ya Chumo, filamu iliyoandaliwa na Media for Development International kuhusu elimu juu ya ugonjwa wa malaria. Filamu hii ilimwezesha kupata tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike kwa 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji wa Pan Africa katika tuzo za 2012 Nigeria Entertainment Awards. Vile vile amepata kuonekana katika mfululizo wa TV maarufu wa Siri ya Mtungi uliokuwa unaandaliwa na Jordan Riber na kuongozwa na Karabani. Mnamo 2013, mwaka 2014 amecheza uhusika wa Ndekwa katika filamu ya Mikono Salama ambayo ilimpelekea apate tuzo nyingine ya Zanzibar International Film Festival akiwa mwigizaji bora wa kike kwa filamu za Kiswahili. Alishirikishwa wimbo wa Japo Nafasi wa Sipwa akiwa na AY katika wimbo wa Kings and Queens na Amani kutoka Kenya. Mwaka 2013 alitoa wimbo wake akiwa na Lucy ulioitwa Kaka na Dada. Mwaka 2015 akadondosha wimbo wake mwingine ulioitwa Leo akiwa na mwimbaji mwingine kutoka nchini Nigeria maarufu kama Ice Prince. Jokate vile vile ni mtangazaji na pia mwimbaji. Huyu ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Kidoti Company. Jokate ambaye aliwahi kuwa mwigizaji wa filamu na pia ni mjasiriamali kutoka nchini Tanzania. Mwaka 2011 alishinda tuzo ya Zanzibar International Film Festival ambayo akiwa kama mwigizaji bora wa filamu wa kike. Mwaka 2017 Jokate aliingizwa katika jarida la Forbes katika Forbes 30 Under 30 kutoka Afrika. Mpaka sasa ambapo Rais wa Jamhuri ya Tanzania John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko katika nyadhifa za uongozi wa wizara na utawala ya mji mnamo Julai 2018. Katika hafla iliyotangazwa moja kwa moja kupitia runinga, Magufuli alimteua mlimbwende wa Tanzania Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kama hizi, usisahau kusubscribe kwenye page zetu on Instagram it's Kaskazinimix, Twitter Kaskazinimix, Facebook Kaskazinimix, na pia usisahau kusubscribe on our YouTube channel Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepe babu.